Mungu alibariki kanisa hili na viongozi na washirika wote, mkaongezeke siku kwa siku katika jina la Yesu. Na mchungaji mzuri sana, umebarikiwa sana mahali hapa. Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili ya rafiki yangu mchungaji Yohana, kama nimepatia jina lako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mwingine ambaye tuko naye hapa. Mungu awabariki wachungaji wote na washirika wote ambao mmeweza kuacha muda wenu jioni ya leo na kuja mahali hapa ili kuweza kusikiliza Mungu anacho nini kwa ajili yenu. Amen. Basi bila kupoteza muda, kwa majina yangu naitwa mchungaji Edmund Bonaventure Limo. Mimi natokea hapa hapa Morogoro. Tutazidi kufahamiana kadri siku zinavyoendelea, lakini leo nimekuja na mtumishi wa Mungu, yeye ni mishonari katika taifa letu la Tanzania, anatokea Marekani na pengine leo anaweza akawashirikisha ushuhuda wake. Maana wengine mkimwangalia sio mzungu, mnaweza kujiuliza sasa mbona Marekani ni wazungu? Haleluya. Haleluya. Yeye kwa asili ni anatokea Malaysia, lakini ameoa mzungu. Kwa hiyo nafikiri atatoa ushuhuda wake, lakini yuko Marekani miaka 17 sasa. Kwa hiyo anamtumikia Mungu katika huduma ya kimishonari. Amekuwepo ndani ya taifa letu zaidi ya mara 5. Amekuwa akija na kuondoka. Hii ni mara yake ya 5 ama ya 6. Amekuwepo Uganda, amekuwepo Rwanda, amekuwepo Ufilipino. Kabla ya kuja hapa alikuwepo Ufilipino. Kwa hiyo amekuwepo maeneo mbalimbali akifanya huduma ya kimishonari. Lakini ana shida kidogo, ana changamoto ya kutokuona. Lakini bado Mungu anamtumia sana. Unaweza ukafikiria ametoka Marekani amekuja Tanzania akiwa aoni. Alafu mimi na wewe tuna macho tunaona vizuri, tunashindwa kuwafikia hapo tu Lukobe Center hapo, tunashindwa kushuka na kwenda kuwaambia watu habari njema. Mtu anatoka Marekani. Hicho tu kinatosha kabisa kuanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Amen. Kwa hiyo tujifunze katika yote, lakini pia na ushuhuda mzuri, pengine leo anaweza kaunena. Wakati mwingine sisi tunamung'unya mung'unya maneno, lakini wenzetu huko wao wanaelezaga mambo waziwazi, hawaonagi aibu. Kwa hiyo akieleza ushuhuda wake leo, wakati mwingine unasema usiseme, usiseme, mbona unazungumza mambo ya ndani sana, lakini ndivyo jinsi walivyo. Na sisi watafsiri tunatumia star pia wakati mwingine katika kutafsiri. Haleluya. Kwa hiyo yote katika yote, andaa moyo wako. Ninaamini mgeni kutoka mbali namna hii kuja katika taifa letu, lazima kunakuwa na kitu kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo andaa moyo wako, chukua daftari lako ama notebook yako, kalamu yako. Naona mama zangu wameshakwisha kuchukua. Mungu awabariki. Chukua na Biblia yako nzuri ili tuweze kufuatana sasa na neno la Mungu. Mungu atubariki. Nafikiri kwa maelezo hayo ya awali yanatosha, mengine Mungu anayajua hapo mbeleni tukiwa tunaendelea. Amen. Basi ni furaha yangu kuweza kumkaribisha ili tuweze kuendelea. You are welcome, man of God, to proceed.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. How are you all feeling today?
Mnajisikiaje leo?
Hallelujah.
They are very happy. Amen.
Did you come expecting for God to do something for you?
Je, mmekuja mkitarajia kitu kutoka kwa Mungu kufanya kwa ajili yenu?
Hallelujah. Expectation.
Matarajio.
When you expect from God, God always provides.
Wakati unapotarajia kutoka kwa Mungu, wakati wote Mungu yeye hukutana na hayo matarajio.
Hallelujah.
Amen.
But there are conditions that God has put.
Lakini kunakuwa na masharti ambayo Mungu anayaweka.
Amen.
Amen.
I don't know what my good pastor told you.
Sijui huyu mchungaji wangu mzuri aliyowaambia,
Hallelujah. I was born in Malaysia.
lakini mimi nimezaliwa Malaysia na ninaishi Marekani na nina watoto wawili wa kiume.
I'm living in America. I got two sons. Hallelujah.
Amen.
This is not my first time to Tanzania.
Na hii sio mara yangu ya kwanza Tanzania.
I think this is my fifth time.
Nafikiri ni mara yangu ya tano.
Hallelujah.
Amen.
Because God has something special for Tanzania.
Kwa sababu Mungu anacho kitu maalum kwa ajili ya Tanzania.
Hallelujah.
Amen.
But before I share the word of God,
Lakini kabla sijawashirikisha neno la Mungu,
I want you to understand
nataka nyinyi muelewe.
my message is 40 minutes,
Ujumbe wangu ni dakika 40 tu,
but the interpretation takes long.
lakini kutafsiri kunachukua muda zaidi.
Will you be patient?
Je, mtavumilia?
Hallelujah. Thank you very much.
Asanteni sana.
I thank the pastor of this church
Ninamshukuru mchungaji wa kanisa hili kwa ajili ya kunipatia nafasi ya kuja na kuweza kushirikisha neno.
for giving me an opportunity to come and share the word. Actually, today we wanted to cancel this meeting.
Kiuhalisia leo tulitaka tuweze kuondoa hii ibada.
Our pastor here
Mchungaji wetu hapa
had malaria and typhoid.
alikuwa na malaria na typhoid.
Amen.
Amen.
But I think he contacted your pastor,
Lakini nafikiri kwamba aliweza kuwasiliana na mchungaji wenu
and I was told that he could not cancel it
na aliniambia kwamba hatoweza kuiondoa ibada kwa sababu tayari alikwisha kutangaza.
because he has announced it. Amen.
Amen.
God did something for him today.
Mungu amemfanyia kitu leo.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Prayers,
Maombi
doctors' medicines
pamoja na dawa za madaktari zinatusaidia.
will help us. Hallelujah.
Amen.
Now let me share this with you first before I start sharing the Word of God.
Kwa wacha niweze kuwashirikisha hili kabla sijaweza kuwashirikisha neno la Mungu.
I was in Tanzania in 2020.
Nilikuwepo Tanzania mwaka 2020.
I was supposed to go to Uganda.
Nilipaswa kwenda Uganda,
Uganda closed the door
lakini Uganda ilifunga milango kwa sababu ya corona.
because of Corona. Hallelujah.
Amen.
Every country on planet Earth,
Kila nchi katika sayari hii ya dunia
except for Tanzania,
isipokuwa tu Tanzania,
every nation shut down.
kila taifa lilifungwa.
Hallelujah.
Amen.
People who wanted to go to church,
Watu walikuwa wanataka kwenda kanisani,
they were not able to go to church
lakini hawakuweza kwenda kanisani duniani kote.
all over the world. There are some pastors in America and in certain places,
Na kuna baadhi ya wachungaji kule Marekani na mahali fulani
they wanted to have church,
walitaka kuwa na ibada kanisani,
but they were arrested.
lakini waliweza kukamatwa.
Why?
Kwa nini?
Because the government says no.
Kwa sababu serikali imesema hapana.
It was a very crucial time
Na ulikuwa ni wakati mgumu.
where the people of God needed to come together
Ulikuwa wakati mgumu sana wa watu wa Mungu kuja pamoja
and pray and cry out to God.
na kuomba na kumlilia Mungu.
But all over the world,
Lakini duniani kote
no, except for Tanzania.
hakukuwa na ibada isipokuwa Tanzania.
Hallelujah.
Amen.
Your former president,
Rais wenu aliyepita,
we all have weaknesses.
sisi sote huwa tuna mapungufu.
Hallelujah.
Amen.
But your former president,
Lakini rais wenu aliyepita, ninaelewa
I understand that he called for a day of fasting and prayer.
kwamba aliweka mwito wa maombi na kufunga.
Amen. He told the churches, fast and pray.
Aliliambia kanisa kuomba na kufunga, na kile kilikuwa ni kitu sahihi cha kufanya.
That was the right thing to do. And I thank and praise God
Na ninamshukuru Mungu na kumsifu Mungu
that president
kwamba yule
declared fasting and prayer.
rais aliweza kutangaza maombi na kufunga,
Hallelujah. He didn't shut down your country.
wala hakuweza kuifunga nchi yenu,
He didn't shut down your churches.
wala hakuweza kuyafunga makanisa yenu.
He let you all free.
Aliacha yote yawe huru,
Whereas every other country
wakati ambapo kila nchi nyingine ilikuwa haiji na kumwabudu Mungu, lakini Tanzania ilikuwa ya pekee.
could not come and worship God. But Tanzania was unique. People came together for worship.
Watu walikuja pamoja kwa ajili ya kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
And God sees that.
Na Mungu aliliona hilo.
When the president or a king
Wakati ambapo rais ama mfalme
puts Jesus above everything,
anapomuweka Yesu juu ya kila kitu,
that nation will be blessed.
hilo taifa ni lazima libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Because your president did that,
Kwa sababu rais wenu alifanya hivyo, nyinyi nyote mmebarikiwa.
all of you are blessed. Hallelujah.
Amen.
So I thank God for that.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Okay.
Amen.
Now let us rise up for a minute or two.
Na sasa tunaweza kusimama kwa dakika moja au mbili.
I am not the speaker.
Mimi sio mnenaji.
There's a guest speaker.
Kuna mnenaji mkuu.
I'm not the one.
Mimi siye.
I want to introduce the guest speaker to you.
Nataka niweze kumtambulisha kwenu mnenaji mkuu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema, Yesu akasema,
Jesus said, when I am lifted up,
mimi nitakapoinuliwa juu
I will draw all men unto myself.
nitawavuta watu waje kwangu mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
I'm telling you, Jesus is here.
Ninawaambieni Yesu yuko hapa.
Amen.
Amen.
Because his word says so.
Kwa sababu neno lake linasema hivi, na tunahitajika kuliamini neno lake.
We need to believe his word. Where two or more gather together
Wakati wawili watatu wanapokusanyika pamoja katika jina langu, mimi niko hapo katikati yao.
in my name, I am there in the midst of you. The presence of God is here.
Uwepo wa Mungu huko hapa.
Hallelujah.
Amen.
But I also want to talk to you.
Lakini pia ninataka kuweza kuzungumza na ninyi.
Even Jesus, who was conceived of the Holy Spirit,
Hata Yesu ambaye aliweza kujazwa na Roho Mtakatifu
could not do anything without the Holy Spirit.
hakuweza kufanya chochote pasipo ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus was so full of the Holy Spirit.
Na Yesu alikuwa amejaa kabisa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
He died.
Alikufa,
He rose again on the third day.
alifufuka siku ya tatu,
He was with his disciples for 40 days.
alikuwa pamoja na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40, na aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu,
And he told his disciples, do not leave Jerusalem, but wait for the gift that my Father promised you.
lakini muisubiri ile ahadi ambayo Baba yangu aliwaahidi.
Hallelujah.
Amen.
For John baptized you with water,
Kwa maana Yohana anawabatiza ninyi kwa maji, lakini baada ya siku chache
but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit.
mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu
And you shall receive power
na mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon you.
wakati Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu.
Hallelujah.
Amen.
We cannot do anything without the Holy Spirit.
Hatuwezi kufanya chochote pasipo ya Roho Mtakatifu.
Say, I will receive power
Sema ukimfuatisha, nitapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon me
wakati Roho Mtakatifu atakaponijilia juu yangu,
to be his witness.
ili niwe shahidi wake.
Hallelujah. We are all missionaries.
Sisi sote ni wamishonari.
Hallelujah.
Amen.
But we cannot do it without the Holy Spirit.
Lakini hatuwezi kuyafanya hayo pasipo Roho Mtakatifu.
So let us welcome the Holy Spirit.
Kwa wacha tumwalike Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit, come.
Roho Mtakatifu karibu.
Come, Holy Spirit.
Karibu Roho Mtakatifu.
I desperately need you.
Ninakuhitaji wewe.
Without you, I can do nothing.
Pasipo ya wewe siwezi kufanya chochote.
Welcome in this place, Holy Spirit.
Karibu mahali hapa Roho Mtakatifu.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Let your Spirit fall upon every one of them.
Mwache Roho wako Mtakatifu amshukie kila mmoja,
Baptize us in your Spirit today.
na utubatize kwa Roho leo.
Holy Spirit, you have your way.
Roho Mtakatifu, wewe uchukue nafasi.
I commit my mind. I commit my heart.
Ninausalimisha ufahamu wangu, ninausalimisha moyo wangu, ninakabidhi kinywa changu katika mikono yako ya upendo.
I commit my mouth into your loving hands. Even now, Holy Spirit,
Na hata sasa Roho Mtakatifu, acha kuwe na uponyaji, Acha kuwe na uponyaji.
let there be a healing. Let there be a healing. Release your healing now.
Achilia uponyaji wako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Touch minds.
Gusa fahamu, gusa mioyo, gusa miili iliyo dhaifu katika jina la Yesu.
Touch hearts. Touch sick bodies. In the name of Jesus. I take authority over every powers of darkness and principalities.
Ninachukua mamlaka juu ya kila nguvu zote za giza na nguvu za wakuu wa giza, na ninamwachilia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu.
And I loose your Holy Spirit in the name of Jesus. It's not by might, not by power.
Sio kwa uweza wala si kwa nguvu,
It is only through your Holy Spirit.
bali ni kupitia tu Roho wako Mtakatifu.
I rebuke every demonic forces in the name of Jesus.
Ninakemea kila nguvu za kipepo katika jina la Yesu.
I rebuke every sorcery and witchcraft
Ninakemea unajimu pamoja na uganga wa kienyeji katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Thank you, Lord. Release your blood.
Asante Bwana, ruhusu damu yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And all God's people say,
Na watu wote wa Mungu waseme amen.
Amen. Hallelujah. Yes, please be seated.
Tafadhali unaweza ukaketi.
I want to share my testimony.
Nataka niweze kuwashirikisha ushuhuda wangu,
Hallelujah. But I want to start it from 1 Corinthians
lakini nataka nianzie katika Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 6
chapter 6, verses 9 to 11.
na ule mstari wa 9 hadi wa 11.
Hallelujah.
Amen.
Do you think God can use me today?
Je, unafikiri kwamba Mungu anaweza kunitumia mimi leo?
Don't look, I am blind.
Msiniangalie kuwa mimi ni kipofu.
Hallelujah.
Amen.
If God can use a fish
Kama Mungu anaweza kumtumia samaki kuweza kummeza Yona na kumtuma Ninawi kuweza kuihubiri Injili,
to swallow Jonah and send him to Nineveh to preach the gospel, if God can use a donkey to
kama Mungu anaweza kumtumia punda
rebuke the prophet of God,
kuweza kumkemea nabii wa Mungu,
God can use anyone.
Mungu anaweza kumtumia yeyote,
A little child, even a little child,
hata kama ni mtoto mdogo, Mungu anaweza kumtumia.
God can use. Hallelujah.
Amen.
So don't let my blindness hinder you.
Kwa hiyo usifanye upofu wangu kukuzuia wewe.
This is the cross I carry for Jesus.
Huu ni msalaba ambao mimi naubeba kwa ajili ya Yesu.
He's a healing God.
Yeye ni Mungu mponyaji.
I seen many blind eyes open,
Na nimeona macho ya vipofu wengi wakiponywa, yakifunguliwa.
the deaf hearing, the lame walking.
Na viziwi kusikia na viwete kutembea.
While I'm preaching, people are being set free.
Wakati ambapo ninahubiri, watu wanakuwa wanawekwa huru.
While I'm preaching, demons are manifesting.
Wakati nahubiri, mapepo yanadhihirika.
It's not because of me.
Sio kwa sababu ya mimi, ni kwa sababu ya Yesu.
It's because of Jesus. Hallelujah.
Amen.
So let us read 1 Corinthians
Kwa wacha tusome Wakorinto wa kwanza
chapter 6, verses 9 to 11.
sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Nitasoma kwa sababu ya muda. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 hadi wa 11. Hau hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Mtukuze Mungu katika mwili na roho.
Hallelujah.
Amen.
Do you not know the wicked will not inherit
Je, hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
the kingdom of God?
Hawataurithi ufalme wa Mungu?
God cannot be deceived.
Mungu huwa hadanganyiki.
And we read the passage just now.
Na tumesoma fungu hili sasa hivi,
You read all that just now.
na mmeweza kusoma sasa hivi yote.
Amen. The Apostle Paul
Mtume Paulo
was ministering to believers
alikuwa anawahudumia waamini
who lived a life of sin.
ambao waliishi maisha ya dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Idolatry,
Maisha
adultery,
ya uzinzi,
homosexuality,
ufiraji,
fornication.
uasherati.
Amen.
Amen.
All those people
Na watu hao wale wote
were in Paul's church.
walikuwepo katika kanisa la Paulo.
Amen.
Amen.
They practiced wickedness,
Na waliweza kutenda mambo maovu,
but they became a born-again Christian.
lakini kisha wakawa Wakristo waongofu waliookoka.
Hallelujah. And Paul says, these were some of you. Such were some of you.
Na Mtume Paulo anasema hivi ndivyo mlivyokuwa baadhi yenu, lakini sasa
But now you've been sanctified
mmetakaswa na mmeoshwa na mmekombolewa kwa Yesu Kristo.
and washed and redeemed by Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
And the Bible says in 2 Corinthians chapter 5 verse 17, don't go there.
Na Biblia inasema katika Wakorinto, come again, sorry.
2 Corinthians chapter 5 verse 17,
Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17,
if any man be in Christ,
kama mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo
he is a new creation.
amekuwa kiumbe kipya.
Hallelujah.
Amen.
All things has passed away
Mambo yote ya kale yamepita
and all things are new.
na mambo yote yamekuwa mapya.
Hallelujah.
Amen.
Paul was speaking to the Corinthians church.
Paulo alikuwa anazungumza na kanisa la Wakorinto.
Before I became a born-again Christian,
Kabla ya mimi kuwa Mkristo niliyezaliwa mara ya pili.
hallelujah, I was born in Malaysia.
Amen. Nilizaliwa Malaysia.
I was born in a Hindu family.
Na nilizaliwa katika familia ya Kihindu.
My father and mother were very strong Hindus.
Baba yangu na mama yangu walikuwa ni Wahindu wenye nguvu sana.
We were taught to fear God.
Na tulifundishwa kuweza kumhofu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
But the gods that I was introduced to,
Lakini ile miungu ambayo mimi nilitambulishwa kwao,
Hindus have 333 million gods.
Wahindu wana miungu 333 milioni.
6 times the population of Tanzania.
Ni zaidi ya mara 6 ya idadi yetu hapa Tanzania watu wote.
Hallelujah. See, in Hinduism,
Unajua katika Uhindu
the sun can be the god.
jua linaweza kuwa Mungu na mwezi ni Mungu.
The moon is a god. Sun god, moon god.
Mungu jua, Mungu mwezi.
And they're the planets.
Na pia kuna sayari.
Hallelujah.
Amen.
And anything that crawls
Na chochote ambacho kinatambaa kinaweza kuwa Mungu.
can be a god. Anything that flies can be a god.
Chochote ambacho kinaruka kinaweza kuwa Mungu.
An elephant was a god.
Na tembo alikuwa Mungu,
A lion is a god.
na simba ni Mungu,
Cobra is a god.
na nyoka aina ya kobra ni Mungu,
Hallelujah. Monkeys can be a god because they believe in reincarnation.
na nyani anaweza kuwa Mungu, kwa sababu anaamini katika kufa na kurudi tena.
Hallelujah. And these were the gods that I was introduced to when I was a young man.
Na hii ndio miungu ambayo mimi nilitambulishwa wakati nilipokuwa kijana mdogo.
But as a young man, I had a desire
Lakini kama kijana mdogo nilikuwa na matamanio ya kuwa mtakatifu.
to be holy. Amen.
Amen.
But when I was 7 years old,
Lakini wakati nilipokuwa na umri wa miaka 7,
my mother died.
mama yangu alifariki.
Age of 8,
Na umri wa miaka 8
I was diagnosed with this eye disease.
niliweza kupata ugonjwa wa macho.
They told me that I'm going blind.
Na waliniambia kwamba ninakwenda kuwa kipofu.
I did not want to believe.
Na sikutaka kuamini.
I did not want to believe.
Nilikuwa sitaki kabisa kuamini.
Because that time I could see very well.
Kwa sababu wakati huo nilikuwa naona vizuri kabisa.
The only thing is that I'm not able to read writings on the blackboards.
Kila kitu tu ambacho nilikuwa siwezi ni kusoma yale maandishi katika ubao.
So when my father took me to the eye specialist,
Kwa hiyo wakati baba yangu aliponipeleka katika daktari bingwa wa macho,
they told me that I'm going blind.
waliniambia kwamba ninakwenda kuwa kipofu.
It is very difficult for me to
Ilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi kuamini.
I had a desire
Nilikuwa na matamanio ya kuwa mhandisi,
to be an engineer. Every desire that I had to be an engineer was taken away from me.
na yale matamanio yangu yote ya kuwa mhandisi, engineer, yote yalichukuliwa mbali nami.
Yes, I went to school,
Ndiyo, nilikwenda shule, lakini
but I was not able to see what the teacher was writing on the board.
nilikuwa siwezi kuona kile mwalimu anachoandika ubaoni.
Amen.
Amen.
And because of that,
Lakini kwa sababu ya hilo, na kwa sababu ya hilo ilinihitajika kuacha shule.
I had to leave school. I am a 9th grade dropout.
Kwa elimu yao yaliishia darasa la 9.
Hallelujah.
Amen.
When your dreams
Wakati ambapo ndoto zako
and when your hopes are taken away from you,
na wakati ambapo tumaini lako likachukuliwa mbali nawe, kitu gani ambacho wewe utafanya?
what do you do? You want hope.
Unataka tumaini?
Hallelujah.
Amen.
I started seeking God.
Nilianza kumtafuta Mungu wakati ningali kijana,
And when I was young, I was seeking God in all the wrong places.
na nilimtafuta Mungu katika mahali ambapo sio sahihi kote.
Going to Hindu temples,
Nilikwenda katika mahekalu ya Kihindu, nilikwenda kwa wanajimu, nilikwenda kwa waganga wa kienyeji,
going to sorcerers, going to witch doctors. You see, I was very innocent then.
na wakati huo nilikuwa sina hatia, katika hali ya kukata tamaa, kukata tamaa kwa ajili tu ya macho yangu yaweze kuponywa.
Desperate. Desperate for my eyes to be healed. Hallelujah.
Amen.
Even as a young boy,
Hata nilipokuwa kijana mdogo mvulana, nilikuwa pia ndani ya makanisa.
I've been to church. Why? Because I believe Jesus was one of the God.
Kwa nini? Kwa sababu niliamini kwamba Yesu naye pia alikuwa mmoja katikati ya ile miungu.
Hallelujah.
Amen.
And when I go for meetings like this,
Na nilipokuwa nakwenda katika ibada kama hizi,
the preacher will preach about Jesus.
mhubiri alikuwa anahubiri kuhusiana na Yesu, na alikuwa anafanya mwito wa madhabahu.
And he will do an altar call. If anybody wants to receive Jesus,
Kama kuna yeyote anataka kumpokea Yesu, aje huko mbele.
come up to the front. And I will go.
Na nilikuwa nikienda,
Hallelujah. And they will ask me,
na waliniuliza,
do you want to receive Jesus as your Lord and your Savior?
je, unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako?
Hallelujah.
Amen.
But with my mouth I said yes.
Lakini kwa kinywa changu nilisema ndiyo, lakini ndani ya moyo wangu
But in my heart, I said, I'll born a Hindu, I will die a Hindu.
nikasema mimi nimezaliwa Muhindu, nitakufa Muhindu.
Hallelujah. Because the Bible says it's with your mouth you confess
Kwa sababu Biblia inasema kwa kinywa chako utakiri
and with your heart that you believe.
na kwa moyo wako unaamini.
Amen.
Amen.
But I didn't want Jesus.
Lakini nilikuwa simtaki Yesu.
I wanted Jesus to heal me.
Nilitaka tu Yesu aniponye mimi.
Hallelujah.
Amen.
And this is happening all over the world.
Na hii inatokea duniani kote.
People come to church.
Watu wanakuja kanisani,
They want Jesus to bless them.
wanamtaka Yesu awabariki, wanamtaka Yesu awaponye.
They want Jesus to heal them. Hallelujah.
Amen.
And they do not want to make Jesus the Lord of their life.
Lakini hawataki kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Hallelujah.
Amen.
It's happening even till today.
Inatokea hata leo.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Jesus will heal you.
Yesu atakuponya.
Yes, he is a healer.
Ndiyo, yeye ni mponyaji.
Yes, he is a deliverer.
Ndiyo, yeye ni mfungulizi.
Yes, he is a miracle worker.
Ndiyo, yeye ni mtenda miujiza.
There are times God will heal people
Na kuna wakati ambapo Mungu anawaponya watu na kisha unawashirikisha Injili.
and then he will share the gospel. And there are times that the Lord will preach
Na kuna wakati Bwana anapokuruhusu kuhubiri na kuomba kwa ajili ya watu, kwa sababu ulihubiri na walisikia neno la Mungu na waliamini ndani ya mioyo yao.
and pray for people. Because he preached, they heard the word of God and they believed in their heart. Hallelujah.
Amen.
And because of that, that they were healed.
Na kwa sababu ya hilo ya kwamba waliponywa.
Amen.
Amen.
Now you can think to yourself,
Na sasa unaweza ukafikiri we mwenyewe, kama we unaamini,
if you believe, why is your eyes not healed?
Unaweza ukafikiri kwamba kama yeye anaamini, kwa nini macho yake hayaponi?
Amen.
Amen.
Because many people ask me,
Kwa sababu watu wengi huwa wananiuliza, ninayo imani na Yesu ni Mungu wangu,
I have faith. Jesus is my God. I still believe he can heal me even today.
na bado ninaamini hata leo anaweza kuniponya.
Hallelujah.
Amen.
Yes, he can.
Ndiyo, anaweza, kwa sababu yeye ni Mungu.
Because he is God. For whatever reason,
Kwa sababu yoyote ile, mimi sijui,
I don't know. But he's still a good God.
lakini bado yeye ni Mungu mwema.
Hallelujah.
Amen.
This can be my weakness,
Hii inaweza kuwa ni udhaifu wangu.
that I can preach to Jesus.
Huu unaweza kuwa ni udhaifu wangu kwamba nimhubiri Yesu, kwa sababu wakati mimi ninapokuwa dhaifu, yeye anakuwa na nguvu.
For when I am weak, he is strong. Hallelujah.
Amen.
It's coming back to my testimony.
Na turudi sasa katika ushuhuda wangu,
Seeking Jesus.
kumtafuta Mungu.
And I go and said, yes, I want to receive Jesus.
Na nilipokwenda mbele na kusema ndio nataka kumpokea Yesu, kwa kinywa tu, kwa midomo.
Mouth, lips. Hallelujah.
Amen.
Isaiah was so right.
Isaya alikuwa sahihi sana.
They worship me with their lips,
Wananiabudu mimi tu kwa vinywa vyao,
but their heart is far from me.
lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Amen.
Amen.
Just like that.
Na namna hiyo tu
I've been to so many meetings
nilikuwa katika ibada nyingi,
because my heart was not in the right place.
kwa sababu moyo wangu haukuwa mahali sahihi.
When I was 9 years old,
Na nilipokuwa na umri wa miaka 9,
I was sexually abused by an aunt.
niliweza kunyanyaswa kijinsia na shangazi yangu.
When I was 14 years old,
Na nilipokuwa na umri wa miaka 14,
I was abused by homosexuals.
niliweza kunyanyaswa pia kijinsia na mapenzi ya jinsia moja.
And I practiced homosexuality.
Na niliweza kufanya mapenzi ya jinsia moja.
When I was 17,
Na nilipokuwa na umri wa miaka 17,
I started learning how to drink.
nilianza kujifunza kunywa pombe.
And I used to drink a lot.
Na nilikuwa na kunywa sana.
I used to smoke.
Nilikuwa pia navuta sigara.
I tried some drugs.
Na nilijaribu pia baadhi ya madawa ya kulevya.
But alcohol was the one that I was bound by.
Lakini pombe ilikuwa ndio mmoja wapo ambao nilifungwa nayo.
As a young man,
Kama kijana, mwanaume kijana,
I was a womanizer.
niliweza kujihusisha na wanawake.
I have slept with some other man's wife.
Na niliweza kulala na mwanaume aliyeoa mke.
I stole. I stole. I cheated people.
Na niliweza kuwadanganya watu.
I took people's money.
Na niliweza kuchukua fedha za watu.
Hallelujah.
Amen.
That was my life.
Hayo ndiyo yalikuwa maisha yangu.
Age 27,
Na umri wa miaka 27 nilifunga ndoa
I got married to a Catholic.
kwa mwanamke wa Kikatoliki.
My marriage lasted me 2 years.
Na ndoa yangu ilidumu tu kwa miaka 2.
I had a son.
Nilikuwa na mtoto wa kiume
I was married to my alcohol
na nilifunga ndoa kwa pombe
more than I was married to my wife.
zaidi ya kufunga ndoa kwa mke wangu.
Hallelujah. And I was married to my friends
Na pia nilifunga ndoa na marafiki zangu
more than I was married to my wife.
zaidi ya kufunga ndoa na mke wangu.
Man of God, if you are here today, listen very carefully.
Watumishi wa Mungu, kama mpo hapa leo, nisikilizeni kwa uangalifu sana.
I was not a believer.
Mimi nilikuwa bado sio muamini.
Amen.
Amen.
My son was my friend.
Na mwanangu wa kiume ndio alikuwa rafiki yangu.
Last but not least, my wife was for my sexual pleasure.
Wa mwisho, mke wangu alikuwa tu kwa ajili ya kujiburudisha.
I did not know how to treat her
Na nilikuwa sijui jinsi gani ya kuweza kumjali kama vile mume anavyopaswa.
as a husband should. I took her for granted
Na nilimchukulia tu kawaida.
that when I go back home today,
Kwa hiyo wakati ninapokwenda leo nyumbani, mke wangu atakuwepo tu pale.
my wife will be there. My son will be there.
Na mtoto wangu wa kiume atakuwepo pale.
Hallelujah.
Amen.
But one day,
Lakini siku moja nilirudi nyumbani,
I came back home. Wife missing.
mke amepotea, mtoto wangu wa kiume amepotea.
Son missing.
I went looking for her
Na nilikwenda nikimtafuta mke wangu na mtoto wangu wa kiume, kama vile mtu niliyechanganyikiwa, nikiwaangalia wako wapi.
and my son like a madman, looking, where are they? Hallelujah.
Amen.
But she found
Lakini mke wake alimpata mwanaume mwingine
another man that showed her love.
ambaye huyo mwanaume alimwonyesha upendo.
See, I didn't know
Unaona, mimi nilikuwa sijui
that she ran away with this man.
kwamba aliondoka na kukimbia na huyo mwanaume.
Hallelujah.
Amen.
I'm heartbroken.
Na nilikuwa nimevunjika moyo,
Don't know where my wife, don't know where my son.
sijui mke wangu alipo, mtoto wangu wa kiume alipo.
I started seeking for God.
Nikaanza kumtafuta Mungu.
Which God?
Mungu gani?
The Hindu gods.
Miungu ya Kihindu.
Going to magicians and going to fortune tellers, please let me know what is my future.
Nikaenda kwa wanajimu na wale wanaobashiri mambo yajao, nikiwauliza hatima yangu, maisha yangu yajao yako wapi?
Nothing.
Na hakuna chochote.
None of the gods could speak to me.
Hakuna Mungu yeyote aliyezungumza na mimi, na wala hakukuwa na Mungu yeyote aliyenipatia amani.
None of the gods can give me peace. I used to sit in front of an idol
Nilikuwa pia nikiketi mbele ya sanamu ambazo zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini yasiyosikia, zenye mikono lakini isiweza kufikia, zenye miguu lakini isiweza kutembea, zenye pua zisizoweza kupumua.
that's got eyes that cannot see, that has got ears that cannot hear, that has got hands that cannot reach, that had legs that cannot walk, that has nose could not breathe. Sitting in front of an idol.
Na nakaketi katika mbele ya zio sanamu.
Why is my life like this?
Kwa nini maisha yangu yako namna hii?
What's the purpose of my life?
Na kusudi ni nini kwenye maisha yangu?
Why don't you take my life?
Kwa nini wewe usiyachukue maisha yangu?
Why is my life like this?
Kwa nini maisha yangu yako namna hii?
Every day, crying, crying to all the wrong gods.
Kila siku nalia, nalia kwa miungu yote isiyo sahihi.
Drink every day.
Nakunywa pombe kila siku.
Hallelujah.
Amen.
One day, a Catholic sister
Siku moja dada mmoja wa Kikatoliki
who became a born-again Christian.
ambaye akawa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili.
Don't come parallel to me because it interferes, okay?
Okay, anaambia nisiwe sawasawa na yeye kwa sababu ya sauti kuingiliana.
So one day,
Kwa hiyo siku moja
this Catholic sister
huyu dada aliyekuwa Mkatoliki kisha akawa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili akasema, Kaka Karu, umejaribu kila kitu.
who became a born-again Christian, she said, Brother Karu, you have tried everything. Hallelujah.
Amen.
Why don't you come to my house today?
Kwa nini usije nyumbani mwangu leo?
We have a prayer meeting.
Tuna ibada ya maombi.
See, I've been to the prayer meeting in their house before.
Unaona, nilikuwa katika ibada za maombi nyumbani kwao hapo kabla.
I was more interested to know where my wife was.
Nilikuwa na shauku kubwa kujua mke wangu alikuwa yuko wapi,
My heart was not in the right place.
lakini moyo wangu haukuwa mahali sahihi.
Hallelujah.
Amen.
So when the sister told me,
Kwa wakati huyu dada aliponiambia,
why don't you come today
kwa nini usije leo katika ibada ya nyumbani?
to a house meeting? And I thought, I've been to church.
Na nilifikiri nimekuwepo ndani ya